Haya, karibu sana mtu wa Mungu, karibu kwenye somo hili tena. Tunaendelea tulipoishia. Kwenye somo lililopita nilikwambia nitakuelekeza matumizi ya hichi kitu hapa. Hizi zinaitwa ghost notes au muted notes, lakini pia namna gani kwenye sebene unaweza kuapply kitu kama hiki. Sasa let's say tuko kwenye key A ile ile, key A, nikapiga labda mzunguko 1545 au 4 1 5. Sikia hiyo, sikia hiyo kitu. Kwa hiyo napiga 1 4 1 5 4 1 5. Kwa hiyo inakuwa sasa hakikisha unaifanyia mazoezi 4 1. Baadaye inakuja kuongezeka spidi kwa kadri ambavyo unakuwa umeifanyia mazoezi zaidi. Kwa hiyo 1 4 4 1 5 1 4 5. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo. Nafikiri toa comment sasa, unatamani tufanye nini, nini tuongeze, ulitamani tuguse wapi, lakini somo linalofuata pia nitakuonyesha nini tutajifunza. Karibu sana.